Imeandikwa, basi nasema mnendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana na hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuasa, neno la Mungu linatuonya ya kwamba kama umeokoka, mtu aliyeokoka anatakiwa aishije? Maisha ya utakatifu ni maisha gani? Maisha ya utakatifu ni kuchukia dhambi na yale matendo ambayo yanasababisha wewe unamkosea Mungu, matendo ambayo yanasababisha wewe unakuwa mbali na Mungu. Hayo matendo tumeorodheshwa hapa, ndio maana anatuambia tuenende katika Roho. Kwa hiyo ukitembea katika Roho, ukiomba Mungu na Roho Mtakatifu akuongoze na kukuelekeza, atakuongoza na kukuelekeza. Kuna mambo ambayo hutaweza kuyafanya kwa sababu tayari unaongozwa na Roho. Wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho tunapokea ukamilifu wa kuitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo na tukaambiwa hapa, lakini kunayo yale ambayo unayataka kuyatenda lakini uyatendi, kwa sababu unakuta Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe, amekaa mbali na wewe. Kuna mambo ambayo unaweza ukayaona ni ya kawaida kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku, lakini hayo ndio yanayotutenga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tumeambiwa matendo ya mwili ni dhahiri. Akasema hapa kuna uasherati. Uasherati wa namna gani? Uasherati uko wa namna nyingi. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya mbele za Mungu, Mungu anaona ni usherati ambayo hayampendezi na ni chukizo. Unaweza ukasema uasherati ni kuanguka tu kwenye uzinzi. Hapana, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya wewe mwanadamu kama mwanadamu, lakini Mungu akiangalia anaona huu ni uasherati. Kwa hiyo yale yanakutenga na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa ujitenge navyo. Hata kusema uongo tu ni dhambi mbele za Mungu. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida, ngoja nimdanganye fulani, kwani atanijua, lakini Mungu wa mbinguni anaona. Yeye ambaye halali wala asinzii huwa anaona. Kwa hiyo unaweza ukawa muongo, lakini ile dhambi ya uongo inakufanya unakuwa mbali na Mungu. Kuna vitu ambavyo unaweza vikaa vimekuja kwenye maisha yako na ambavyo haujavizoea, lakini ulikuwa umemwomba Mungu kwa muda mrefu. Mfano, ulimwomba Mungu upate mafanikio, umefanikiwa. Kwa hiyo haya mafanikio yanakusababisha unaanza kuwa muongo. Ile neno kusema uongo ni chukizo na ni dhambi mbele za Mungu. Unaweza ukanidanganya mimi, lakini huwezi kumdanganya Mungu aliye mbinguni, kwa sababu yeye anaona vyote. Unaweza kumdanganya mtumishi. Mtumishi anaweza akakusikiliza, lakini anatambua ya kwamba unamdanganya, lakini hawezi kukwambia hapa umenidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujichunge sana na haya matendo ya mwili, haya matendo ambayo tunayaona ni ya kawaida, lakini yanatutenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna haya anatuambia kuna uchafu, kuna uchafu wa aina nyingi, kuna uchafu wa mwilini na kuna uchafu wa rohoni. Kwa hiyo unaangalia ni uchafu wa namna gani ambao unakusababisha unakaa mbali na Mungu. Ni uchafu wa namna gani? Kwa sababu hata kwa kutizama na kukanyaga kwako tu tayari hiyo ni dhambi, na huo ni uchafu Mungu akiangalia. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukaviona kama ni sawa kwenye macho yako, kwa sababu ni sawa ndani yako, wewe unasikia amani unachokifanya, lakini Mungu akiangalia hakimpendezi, anaona ni uchafu mbele zake. Kwa hiyo hivyo vyote Mungu amekuwa akituwekea onyo na angalizo. Kwa hiyo tunatakiwa wale wote ambao tumekiri jina la Yesu, tunatakiwa tuangalie mienendo yetu, tunaenda kwa namna gani, tunatembea kwa namna gani, kwa sababu sisi ni Kuna watu wanatutizama matendo yetu, wanatutizama mienendo yetu na tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuambia hapa ufisadi. Ufisadi ni ule ambao unaweza ukamdanganya mwenzio. Kuna vitu ambavyo unaweza unavifanya nyuma ya pazia, unakuwa umemfisadi mwenzako, ni umemfitini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu havipendi sisi kama Wakristo, sisi kama watu wa Mungu. Na kuna vile ambavyo unaweza ukashirikiana na waovu, ukasema nyie nendeni, mimi niko hapa nitaendelea kuwasubiri. Lakini unakuwa umeshiriki, kuna jambo ambalo unakuwa unalifahamu, umelijua, unakuwa ni wale wanaonekana wamefanya, lakini hata na wewe ulikuwa mmojawapo katika lile kundi. Kwa hiyo Mungu naye anakuangalia na wewe, hilo nalo ni dhambi mbele za Mungu. Kama ni hukumu inafika, hata na wewe utapokea hukumu yako. Kwa hiyo inatakiwa ujiangalie na ujichunge. Ibada ya sanamu, uchawi. Uchawi upo wa aina nyingi. Uchawi, tukiambiwa uchawi, uchawi ni maneno. Uchawi sio vile vibegi wala vibuyu wala nyungu watu wanazotumia. Uchawi ni yale maneno. Unatamka maneno gani kwenye kinywa chako ambayo yamekuwa uharibifu kwa mwingine, ambayo yamekuwa uharibifu kwenye kanisa, ambayo yamekuwa uharibifu kwenye dunia hii ya sasa tuliopo. Watu ambao tunamwamini Mungu, ambao tunaamini sasa hivi akishuka tunamlaki akiwa juu mawinguni. Kwa hiyo tumeambiwa haya maneno. Kwa hiyo tuchunge kinywa, kwa sababu maneno ni uchawi. Kwa sababu tukisema tunafunga, ni kweli yanafungika. Ninamfunga fulani, ninamfunga fulani. Yale maneno yako yanakuwa ni uchawi, kwa sababu tayari ndani yako kuna kitu ambacho kiko ndani yako, roho ya chuki iko ndani. Kwa hiyo inasababisha mwenzio ya kupitia yale maneno yako, yule mwenzio anafungika, anaendelea kutaabika kwenye maisha, kwa sababu ni wewe umemtamkia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tukivisikia, inatakiwa tuingie magotini ili tuombe. Ninaweza nikaja mimi kwa akili zangu na kwa nguvu zangu, nikaja nikakueleza jambo, nikakwambia mbona kuna jambo kama hili, nimeonyeshwa kuna jambo hili, lakini ninavyokuambia nimeonyeshwa, hapana, huenda ikawa sijaonyeshwa, nimesikia au nimeambiwa na mtu. Ninakuja ninakueleza, nikikueleza na unasema labda itakuwa ni kweli. Kwa hiyo na mimi nakuwa nimeshiriki kwenye ule uchawi, kwa sababu tumeshiriki kuua mtu pasipo kujua, kwa sababu yule anayempiga ndugu yake kwa fimbo ya siri, huyo naye ni muuaji, anahesabika kwamba ni muuaji. Kwa hiyo kuna maneno ambayo watu wa Mungu ambao tumeokoka, tunaamini kabisa tumeokoka, tunaelekea mbinguni, tujichunge na maneno ambayo tunatamka kwenye vinywa vyetu, kwa sababu kile unachokitamka ndicho kinachokwenda kutenda kazi ndani ya mtu. Ukimtamkia mtu uzima, anapokea uzima. Je, leo ukimtamkia mtu kifo, si kifo anakipokea? Kazi yake inapokea mauti. Kwa hiyo tunatakiwa tuchunge vinywa vyetu sisi ambao tunaamini ya kwamba tumempokea Kristo, tunaamini ya kwamba Kristo ndio kiongozi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuchunge vinywa vyetu. Uadui. Kwa hiyo